Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bil 'amali bi ta'atihi tatibu al-hayat wa tatanazzalu al-barakat. Subhanahu subhanahu ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana hamdan yaliqu bi jalalihi wa kamalihi wa 'azimi sultanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allah ta'ala bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd, فأوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu jalla jalaluhu na kumtii. At-taqwa miftahu kulli fadila, kumcha Mungu ndio ufunguo wa kila lililokuwa bora. At-taqwa, kumcha Mungu, sulamun ila kulli ad-darajati al-ula, kumcha Mungu ndio daraja la kuelekea katika kila daraja za juu alizoziandaa Allah subhanahu jalla jalaluhu. At-taqwa amanun fi dunya wa salamatun fi al-akhirah, ucha Mungu ndio amani katika dunia na usalama katika akhira. Ad-darul akhirah lilmuttaqin, nyumba ya akhira ni ya wacha Mungu. Wat-tumaninatu fi dunya lilmuttaqin, na utulivu katika dunia ni kwa wacha Mungu. Al-akhlaqul fadila inda almuttaqin, tabia zilizokuwa bora wanazo wacha Mungu. Almuamalatu tayyiba inda almuttaqin, muamala uliokuwa mzuri wanao waliokuwa wacha Mungu. Fatuba thumma tuba lilmuttaqin, basi uzuri ulioje na uzuri ulioje kwa wale ambao watakuwa ni wacha Mungu. Fattaqullaha ibadallah, basi mcheni Allah enyi waja wa Allah, litanalu alfawza walfalaha wannajaha fi dunya wal akhirah, ili mpate kufaulu katika maisha ya dunia na akhira. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fi khidami mushkilati al-asr, tukiwa katika jumla ya matatizo ya zama zetu, tadahurun fil akhlaq, fasadun fi Tabia za watu zikiwa zimebadilika, fasadu inda shababi washabat, ufisadi uliopo kwa vijana wa kiume na wa kike, adamu lihtimami bilmasuliya inda almurabbi, kuto kusimamia vyema majukumu waliopewa na Allah subhanahu jalla jalaluhu wale walezi katika jamii, sawaan kana alwalidain, sawa kama itakuwa ni wazazi wawili, au alasatidha walmuallimin, au ni walimu wa madaris na walimu wa maschools, au wakiwa ni idariyin, ni watu wa idara ambao wanasimamia mambo mbalimbali katika jamii. Amma alfasad, amma alfasad wa dhulm, ufisadi umeenea, alkullu yashtaki, kila mmoja anauliza, kila mmoja anashtaki kuhusu ufisadi wa tabia, ubaya wa tabia, mabadiliko ya mambo, na kila mmoja anataka kujua hali ya mushkila kama huo. Lidhalika, kwa ajili hiyo, wajaba tawjihu risalatin ila kulli murabbi, ila kulli murabbi, imekuwa ni wajibu kuelekeza ujumbe kwa kila mlezi, imekuwa ni wajibu kuelekeza ujumbe kwa kila mlezi, ili kila mmoja asimamie majukumu yake vile inavyotakikana, ili kila mmoja apate dawa ya ubaya wa haya mambo yanayoendelea pale yalipo, bila kumnyoshea kidole mtu mwingine. Ayuha al-ikhwa al-mu'minun, arsala Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Allah mtukufu alimtuma Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, wa dunya fi fasadi, na dunia katika zama zile ilikuwa katika ufisadi, fi dhalamin damis, dunia ilikuwa katika kiza kizito. Alqawiyu yaakulu dhaif, mwenye nguvu anamtafuna aliyekuwa dhaifu. Adhulm, dhulma, arriba, kuenea kwa riba, adamu ihtirami al-anzima, kutokuheshimu nidhamu. Ukienda katika umma wa mashariki unawakuta watu wameinamia mawe na masanamu, wamezusha ya kwamba ni miungu inayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ukienda kwa watu wa mashariki ya mbali, basi utawakuta wapo katika ufisadi wa tabia. Kaka anamuoa dada yake, baba anataka kumuoa binti yake, na mfano wa haya. Ukienda katika ulimwengu wa magharibi, Ulaya na kwingineko, ufisadi umeenea kiasi ya kwamba mwanamke katika sehemu zao ilikuwa ni kama chombo vilivyo vyombo vingine, hana chochote katika haki katika jamii yake. Ilmu ikipigwa vita, na kila anapotokeza mwanachuoni, basi jambo la mwanzo analokirimiwa kwalo ni kumuua. Hii ndiyo ilikuwa jamii ilivyokuwa imeenea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajaa ar-rasul al-akram sallallahu alayhi wasallam bikitabin fihi nur wa hidayah. Allah akamtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na kitabu, ndani yake kuna nur, ndani yake kuna uongofu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza katika kila lilokuwa la sawa. Na Allah subhanahu jalla jalaluhu akaleta kitabu hicho ili itimie ahadi yake aliyompa Nabiyullahi Adam, qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu jalla jalaluhu akamwambia Sayyidina Adam, teremkeni duniani, halafu yake huko duniani utakujieni uongofu utokao kwangu. Atakayefuata uongofu kutoka kwangu, fala khawfun alayhim Atakuwa ana hofu ya anapokwenda akhera, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika na kule walipoacha katika dunia. Fasadu lumma, ufisadi wa umma umeanzia pale watu walipoacha Qur'an. Uharibifu wa akhlaqi katika umma huu umeanzia pale watu walipoipuuza Qur'an. Leo unauliza katika umma, ni nani katika watu wametenga wakati muntadhim, wakati ambao ni maalumu kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah? Utapata ni mmoja katika mia. Kiuliza ni watu gani wangapi katika shabab, katika vijana ambao wana wakati wa kusoma ujumbe walioletewa na Mola wao? Anzia kwa mutaalimin, anzia kwa wale ambao wamejifunza, kisha nenda kwa mutasakirin, nenda kwa hao wenye kupita mabarabarani wasiokuwa na mbele wala nyuma. Anza kwa wale wenye kazi. Kila mmoja anajiona yuko bize na dunia, hana taimu ya kukamata kitabu cha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Wayarumu fadila, na yeye anataka fadila. Wayuridu al-akhlaq, na yeye anataka tabia njema. Wayuridu al-khair, na yeye anataka kheri. Wayunazi abnaahu, bali huenda na wagomba watoto wake kwamba kwa nini mko kadha, kwa nini mko kadha. Yeye mwenyewe kwanza ana ufisadi, na ufisadi wake ni wa kukiacha kitabu cha Allah subhanahu jalla jalaluhu, manbaul hidayah, manbaul hidayah, manbaul akhlaq, chemchemi ya kila uongofu, chemchemi ya kila tabia njema, chemchemi ya kila fadhila, yuko mbali naye. Ikiwa mwanadamu anataka kulea na ikiwa mwanadamu anataka kujilea, jambo la kwanza analotakiwa kuanzia ihtimam nalo ni nini? Ni Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qiraa, kuisoma Qur'ani, wa fahman, na kuifahamu Qur'ani. Fedheha na aibu, mtu anasoma Qur'ani miaka na miaka, tangu amezaliwa mpaka miaka 40, miaka 50, 60, hajaribu hata mara moja kufahamu nini anachotakiwa na Mola wake, hajaribu. Hadhihi risala ayuha almu'minun, Qur'ani ni ujumbe, najua huyu risala min man, ni ujumbe kutoka kwa nani? Min Allahi sani, kutoka kwa Allah mtengenezaji, Allahu al-Khaliq, Allah muumbaji. Lau kama mwanadamu leo ananunua simu leo, halafu yake anapewa maelekezo na wanatengeneza simu, yeye atakuwa ataenda kinyume na ile maelekezo. Akaambiwa maelekezo ya matumizi ya chombo hiki cha elektroni ni haya, hatayasoma? Bila shaka atayasoma. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana, Allah ndiye ambaye katuumba, wa aujadana fi hadha alalam, naye ndiye katufanya tupo katika ulimwengu huu wa leo. Halafu yake yeye mwenyewe ndio katuletea maelekezo. Yeye Allah subhanahu jalla jalaluhu ndio kaleta maelekezo ambayo ameita Qur'an, kwamba bwana wewe umekuja duniani, umeyakuta mambo katika dunia, unataka kufanya katika dunia, unataka kwenda mbio katika dunia, maelekezo yangu haya hapa, soma, fahamu, jua nini anachokutaka Mola wako ufanye. Anta mas'ulun an nafsika qabla ghairik, wewe utaulizwa kwa nafsi yako kabla ya mwingine. Ala kulli murabbi, ni juu ya kila murabbi, kila mlezi, ikiwa ni mzazi, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni wasimamizi wa idara, wote kwa pamoja wafanye ihtimamu na Qur'an ambayo ni mambaul fadila, chanzo cha kila kitu kwa Bwana.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi rawahu Rabi' fi musnadihi Rafi', katika hadithi alipokea Imamu Rabi' katika musnadi yake, hadithi sahihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema allimu fi'l amri, allimu ni amri, wafundisheni. Allimu auladakum alquran, wafundisheni watoto wenu Qur'ani. Fa innahu awwalu ma yanbaghi, hilo ndio jambo la mwanzo linalopaswa an yutaallama min ilmi llahi hu Qur'an. Kwanza, sio wakati wa extra. Qur'ani haitakiwi wakati wa extra, bali ni wakati asasi. Qur'ani ndio msingi. Ukishaporomosha msingi, maana yake na matawi yanakauka. Sasa mtu anaweza akasema ya kwamba mimi nafanya ihtimamu Qur'ani, lakini ihtimamu yake sio kaifanya Qur'ani ni wakati wa extra tu, wakati wa ziada. Akipata time anasoma, akikosa time hana habari nayo. Kimuuliza kwamba nimesoma na mitihani, kimuuliza kwamba nimesoma na masomo, tusheni na kadha na kadha na kadha, yani kaifanya Qur'ani wakati wa extra, yani Mungu kamweka pembeni kwanza, yani maelekezo anapewa anaweka pembeni, alafu anakamata furua, anakamata matawi. Madha yusawi? Madha yusawi ghairu alqur'ani idha qurina bilquran? Inalingana na nini kisichokuwa Qur'ani kitakapopimanishwa na Qur'ani? Kitabu na kifungua kinaweza kuambia la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Unakwenda hatua mbele, anakwambia wa in kuntum fi raibi, na mkiwa mna shaka mimma nazzalna ala abdina, katika haya tuliyoteremsha kwa mja wetu, basi leteni sura moja. Qur'ani inakuwekea taakidi, inakuwekea msisitizo ya kwamba yale utakayoyapata humo ndani ni mambo ambayo hayana shaka ndani yake. Hii ni dawa, ni mlinganio wa kila mmoja kurudi katika Qur'an, na hasa wale ambao wamepewa majukumu ya kulea, wamepewa jukumu ya usimamizi katika sehemu mbalimbali. Ni dawa kila mmoja arejee katika Qur'ani na atazame uhusiano wake na Qur'ani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim, wa yastaghfir lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Baada ya hayo, tunakuhusieni na kuihusia nafsi yetu kumcha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Waliyalama kullu wahidin minna, na ajue kila mmoja katika sisi, anna rasul al-akrama sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi ma'na al-hadith, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika maana ya hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu, la yatruku ahadun alqur'ana illa qasamahu Allah, yoyote aachi Qur'ani isipokuwa Allah mtukufu atamkunja. Katika riwaya imekuja kwamba watu wafanye ihtimamu na Qur'ani, fafihi khabaru man qablakum, ndani yake kuna habari za waliopita kabla yenu, wa khabarukum, na ndani ya Qur'ani zipo habari zenu, wa khabaru man ba'dakum, na habari za wale watakaokuja baada yenu. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wanachuoni, man arada an yukallimahu Allahu fa alayhi biqiraati alquran, yule ambaye anataka Allah mtukufu amuongeleshe basi ni juu yake kusoma Qur'an. Wa man arada an Yukallima Allah fa alayhi bisalah, na yule ambaye anataka yeye amuongeleshe Allah mtukufu, basi ni juu yake kusali. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba kila herufi moja katika Qur'an yusawi hasana, inalingana na jema moja. Qila, pakasemwa ya Rasulullah, je, ni aya nzima au ni neno? Qala la, akasema Bwana Mtume la, bal ukisoma alifun hasana na ukisoma lamun hasana na ukisoma mimun hasana. Na imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba yule ambaye anafanya ihtimamu katika kusoma Qur'ani katika dunia, yauma alqiyama, siku ya Kiyama ataambiwa rattil wartaqi, soma na upande daraja, fa inna akhiri manzilatin, hakika daraja ya mwisho au daraja ya mwisho utakayofikia katika janna ni pale ulipofikia ulipokuwa ukisoma Qur'an. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wanachuoni, lilmuslimi au yanbaghi lilmuslimi an yaqraa kulla yawmin juz'an wahid, inapaswa kwa Muislamu kila siku kusoma juzu moja. Yani hiyo ndio wirdi ya chini kabisa. Na imesema katika baadhi ya riwaya ya kwamba yule anayesoma Qur'ani wa yutatiu fihi, ikawa anarudia rudia kutokana na kuwa hajaweza vizuri, kalmutashakhiti daman fi sabilillah, ni kama mtu ambaye kapigwa mshale katika vita jihadi fi sabilillah, alafu ile damu ikachuruzika ikawa ipo katika mavazi yake kama amejiburuga katika ile damu. Na nyinyi mnajua malipo ya shahid katika njia ya Allah mtukufu sio isipokuwa janna, na wana malipo ambayo hayana hisabu. Umuman, kwa ujumla jamana, fadlu lqurani kabir, fadhila za Qurani ni kubwa, na lau kwamba kungelikuwa hakuna katika Qurani isipokuwa yale maelekezo ambayo ni hidaya, ambayo ni nur, ambayo ni taa ya kumwongoza mwanadamu katika kila lilokuwa la sawa katika maisha ya dunia, kuachilia fadhila zilizotajwa, basi ingelitosha kwa mwenye akili kufanyia ihtimamu Qur'an, ingelitosha kwa mwenye akili kufanyia ihtimamu Qur'an. Kwa hivyo ni dawa, kila mmoja ajitahidi atenge wakati kwa ajili ya Qur'ani, fahaman, kwa kuifahamu, wa qira'atan, na kuisoma, liyanala al-ajra wal-fawza wal-hidaya wan-nura wal-baraka war-rahma fi dunya wal-akhirah, ili apate baraka na rehma na nuru na uongofu na maelekezo katika dunia na kesho akhera. Hadha wasallu wasallimu ala imami al-mursalin wa qa'id al-ghurri al-muhajjalin, faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والقوم الكافرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عاداها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.